Kwa jina naitwa Kelvin Shabani Heri, ni manager wa Fountain Gate Sports Academy Tanzania. Tunashukuru kwamba wazazi wameanza kupata mwamko kuhusiana na program za watoto na kujua dhamira yetu hasa. Tumeandaa programu hii kwa ajili ya kuwaandaa vijana katika ngazi ya msingi kabisa kuweza kujifunza mchezo wa soka, na kama ambavyo tulizungumza awali kwamba pia tunategemea tuongeze michezo mbalimbali. Kikubwa ni kuibua na kuendeleza vipaji vya soka vipaji vya watoto hawa vya michezo katika michezo yao mbalimbali. Lakini leo kwa kuanza tumeanza na mchezo wa football na mwitikio umekuwa mkubwa. Tumepata watoto takriban 54, na katika watoto hawa mafunzo ambayo wameanza kuyapata leo katika siku ya uzinduzi, maanake tunatarajia kwamba wakiwa wanakuja kila wiki kwa kuchangia kitu kidogo, basi wanaweza wakapata kitu kikubwa sana kutoka katika programu yetu hii ambayo pamoja na mambo mengine pia inaongozwa na walimu ambao wamebobea katika soka la vijana na soka la watoto. Kwa hivyo wanayo mafunzo sahihi kwa ajili yao, lakini pia ikumbukwe kwamba tumeanza programu hii katika vituo vyetu vyote kwa maana ya Dodoma kama makao makuu, lakini Morogoro na pia Dar es Salaam. Mwamko katika msimu uliopita haukuwa mzuri sana, lakini wazazi walikuwa wanajitahidi kuleta. Tulikuwa na takribani kwa wiki mnaweza kupata mpaka watoto 12, 13. Lakini sasa hivi manake tunaona kwamba ni dhahiri wazazi wameamka sasa. Tulikuwa tunapata watoto 7 mpaka 10. Lakini leo katika siku ya awali waliweza kupata watoto 20. Sasa kwa hapa Dodoma tuna watoto 54 na Morogoro pia tuna watoto 14. Kwa hiyo ni wazi kwamba programu hii sasa wazazi wameanza kuitikia, na tunawashukuru sana nyinyi wenzetu wa vyombo vya habari kwa kuweza kuwapa elimu hii ndugu wazazi pamoja na walezi wa watoto. Na sasa mwamko unaonekana wazi na tunatarajia kwamba programu itaendelea kuleta matunda chanya katika nchi yetu. Kizazi hiki baadaye kije kibadilishe taswira ya mchezo wa soka kwa nchi yetu ya Tanzania. Kosti ni ya kawaida sana, kwa sababu kabla sijaisema nataka nikwambie huduma ambazo anapata. Pamoja na training, mtoto huyu atapata bites, lakini mtoto huyu atapata maji ya kunywa pamoja na vinywaji mbalimbali. Lakini pia kwenye program tunaenda na mambo mengine, wanawekewa music, watoto wanapenda kuenjoy. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo sisi tunavi entertain hapo katika programu yetu. Kwa hiyo hivi vyote pamoja na usalama wake, huduma ya afya, vyote hivi anavipata kwa package ya shilingi 10,000 tu. Kwa hivyo utashuhudia kwamba ni kitu ambacho ni kidogo sana, lakini anakuja kupata jambo kubwa baadaye. Ikumbukwe dhamira yetu sio kutengeneza faida kubwa, lakini sisi tunachotaka ni kutoa mafunzo haya ili baadaye hata sisi wenyewe kama Sports Academy inaweza ikatusaidia kwa kupata vijana wenye vipaji na ambao wameshajengewa misingi ya soka tangu wakiwa wadogo. Na sio tu kwamba ni faida, lakini tu utaona kwamba baadaye sisi tutakuwa na cha kuzungumza mbele ya nchi kwa kulingana na kile ambacho tumesema. Tuna malengo yetu na malengo yetu ni makubwa sana. Tuna vijana ambao wanafundishwa wa umri mkubwa, lakini tumeona tuanzie chini huku ili kutengeneza msingi mzuri wa soka. Hawa hawatuisaidia tu Fountain Gate, lakini watasaidia timu mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania, na baadaye soka la nchi hii litakuwa na tutakuwa na cha kuzungumza pale ambapo soka litakuwa limeendelea kinamna moja au nyingine. Yes, tulioanza nao msimu uliopita tumeenda nao vizuri na tunashukuru Mungu. Wale ambao walikuwa na miaka kuanzia 10 na kuendelea tumeweza kuwaweka sasa. Kwa mfano pale Morogoro tunao timu yetu ya under 13. Ile timu ya under 13 ni mazao ya programu hii ya Kids Soccer Program, ambapo sasa hivi tunao watoto 15 ambao wana vipaji kweli kweli, kwamba hata wanapocheza mpira hapa unashuhudia kwamba unaona kwamba hawa ni wachezaji wa baadaye ambao watakuja kucheza timu ya taifa na kuja kutupa sifa kubwa sana kama nchi na kutuletea mafanikio katika mchezo wa soka. Kwa hiyo wale tunaingia mikataba na wazazi wao kwamba sisi tunaendelea kuwalea, pamoja na mambo mengine yawezekana tukawasaidia kwenye vitu vidogo vidogo vya shuleni kwao. Lakini kama haitoshi, pia kuna baadhi ambao wanaonekana wana talent kubwa zaidi, basi tunaweza kuwachukua kwa ajili ya kuja kuwasomesha katika shule zetu ambazo ziko Dar, lakini pia iko hapa Dodoma. Na kikubwa ni kuhakikisha tu kwamba tunawapa fursa ya kuendelea kuwepo katika misingi ya mchezo wa soka. Target yetu namba moja ni kuwasaidia vijana wa Kitanzania. Sasa inapokuja mtu tena anaingiza kuhitaji kupata faida kubwa kupitia kijana ambaye umeahidi umma kwamba unataka kumsaidia, hapo ndio wengi wanapoanza kukosea. Kwa sisi kwa kuwa tumedhamiria kuwasaidia, pale inapohitajika kufuata taratibu za kimkataba tutafuata, Lakini sio kwa maana ya kumkomoa mchezaji. Ndio maana utashuhudia hata kwenye timu yetu kubwa kuna wachezaji tulishakaa nao kwa kipindi kirefu, lakini imefika hatua anahitaji changamoto nyingine, hatusiti kumwachia. Kwa hiyo hata wa vijana tunawalea katika misingi hiyo, kwamba dhamira tusaidie mpira wetu ili uweze kukua, na wote tukiwa na mtazamo huo, bila mtazamo wa ujanja ujanja kutaka kupiga kupitia watoto hawa, basi tuna uwezo wa kuendeleza soka yetu ya Tanzania. Wengi kweli vipaji vyao vinaishia hapo, kwa maana taasisi ambayo alitoka inaamua kumkomoa kwamba wewe huwezi kuendelea kucheza bila sisi, na mwisho wa siku tunapoteza wachezaji wenye vipaji, tunakuja kuilaumu timu ya taifa, tunakuja kulaumu mwalimu wa timu ya taifa, kumbe watoto tulishawaharibia misingi kipindi bado wako chini. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kuona kwamba kwao ikawe fursa, lakini ndio maana mchezaji wa Fountain Gate pamoja na mafunzo ya uwanjani tunamjenga pia darasani ili kiakili awe sawia, ili baadaye na yeye aone thamani ya kuwasaidia wengine kupitia kile ambacho yeye amepata. Hilo tu pekee ndo linaweza kubadilisha ile taswira ambayo tunaenda nayo kwa sasa katika nchi yetu ya Tanzania. Tunawaomba kwamba hii ni nafasi nzuri kwao, nafasi nzuri kwa vijana wao. Sisi tunajidhihirisha wazi kwamba inawezekana kabisa mtoto akacheza na akafanya vizuri darasani. Nirejee kusema vijana wetu wa kidato cha pili ambao ni wachezaji wako 15, hakuna hata kijana mmoja aliyepata 4 katika mtihani wa kidato cha pili. Kwa ile ni wazi kwamba inawezekana tukacheza na bado tena tukafanyaje, tukaendelea kusoma darasani. Na mchezaji na mwanafunzi ili aendelee kuwa active darasani ni muhimu sana akajishirikisha kwenye michezo mbalimbali kuondokana na vishawishi na shughuli nyingine ambazo zinawezekana sio sawa kwa umri wake. Kwa hivyo sisi tunawakaribisha sana wazazi kila Jumamosi waweze kuwaleta watoto wao asubuhi. Kama mlivyofahamu kwamba vipindi vyetu ni saa 2 mpaka saa 4 asubuhi na saa 10 mpaka 12 za jioni kwa siku za Jumamosi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ni programu endelevu ambayo tumekwisha ianza mwaka jana, na wale ambao walikuwa wanaleta watoto wao wameona matunda na wakatuomba programu hii iendelee, na sisi hatuwezi kuwatupa mkono. Kwa hivyo hata wao waliokuja baada ya muda fulani tutatoa ripoti kwa umma ili uweze kufahamu vijana hawa wamefikia wapi, na baadaye ndio itakuwa taswira ya timu yetu ya taifa. Hiyo nawaahidi.